Ya Puma Energy Tanzania. Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru kwa kuitikia wito wetu katika siku hii ya leo. Tupo katika kituo cha Puma Energy eneo la Oyster Bay, Dar es Salaam, na leo tuna habari njema kwa ajili ya wateja wetu na Watanzania kwa ujumla. Kabla sijaendelea, ningependa pia kumtambulisha niliyoko naye, anaitwa Prosper Kasenegala na yeye ni meneja wa mauzo wa Puma Lubricants au oil za Puma. Puma Energy ni nani? Sisi ni kampuni ambayo tunajihusisha na uagizaji, uuzaji na usambazaji wa bidhaa za nishati, na kwa bidhaa za nishati namaanisha mafuta ambayo tuna mafuta aina mbili, tuna mafuta tunaita ground fuel na mafuta ya aviation. Na kwa mafuta ya ground fuel tuna mafuta ya diesel pamoja na petroli kama mnavyoona kwenye kituo chetu hapa, lakini pia kuna mafuta ya ndege ambayo kuna kama Jet A1 na Avgas. Lakini vile vile Puma tuna bidhaa nyingine za nishati kama Puma Gas, hii ni gesi ya kupikia majumbani. Tuna vilainishi ambavyo tunavitumia kwenye magari ya aina tofauti tofauti, lakini pia tupo kwenye biashara nyingine kama sola na zingine ambazo tutakuja kuzitambulisha siku za usoni. Kwa Puma Energy sisi ni kampuni ya Kitanzania, na nikisema Kitanzania namaanisha kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina shares 50% na asilimia nyingine ni kwa mwekezaji. Kwa hiyo sisi ni Watanzania na ni kampuni kabisa ya Kitanzania. Na mbali na hapo, sisi ni namba moja tukija kwenye masuala ya mafuta. Kuna ripoti ambayo EWURA ilitoa kwa mwaka jana, kwa mwaka 2023 2024, Puma Energy ilikuwa ni kampuni namba moja kwenye uagizaji, kwamba sisi tuna market share kubwa kushinda players wote walioko sokoni. Na pia tunapenda kuwashukuru wateja wetu kwa kuendelea kutuamini, kwa kuwa sisi hatuwezi kuwa namba moja bila nyinyi. Hivyo basi tutakuwa tuna habari njema ambazo nitazisema hapa baadaye, lakini kwa sasa leo tuko hapa kwa ajili ya Puma Lubricants kama mnavyoziona hapa, na nitamkaribisha mwenzangu Prosper aweze kuambia kidogo kuhusiana na Puma Lubricants, kisha tutaendelea. Karibu sana Prosper.
Samahani Dalili. So ungeongea kabisa hii tukishift kwa nani? Tumeshift kuliko hii. Kwa hiyo tuwaambie hii.
Hapa kuzindua kampeni yetu, ni mwendelezo wa kampeni ya Twende Tanzania ambayo tuliizindua mapema mwaka huu, na tukisema Twende Tanzania tunamaanisha kwamba Puma Energy tupo na wewe, ni mdau sahihi kwenye mahitaji yako yote ya nishati. Mtu akikwambia nenda na mtu akikwambia twende ni vitu viwili tofauti. Tunaposema twende inamaanisha sisi kwamba tumekushika mkono, sisi tutakuwa na wewe katika kila hatua. Hatukuishia tu hapo. Kwa leo tunazindua kampeni ambayo inasema safari ya uhakika na oil za Puma. Na kampeni hii hatuambii tu wateja kwamba safari zao ni za uhakika, lakini pia tutakuja kuwapa rewards kwamba tutaweza kuwazawadia kupitia kampeni hii. Kampeni hii itakuwa ni ya muda wa miezi 3 kuanzia leo tarehe 18 Julai mpaka tarehe 17 Oktoba. Na kupitia kampeni hii wateja wetu wataweza kushinda vitu tofauti tofauti. Watakachohitaji kufanya ni kuweza kununua oil ya Puma katika kituo chochote cha Puma Tanzania nzima, na baada ya kununua oil yako utapata risiti. Ukishapewa risiti yako katika vituo vyetu vyote tuna bango kama hili, tutakuomba uweze kuscan QR code. Ukiscan QR code hii utaenda kwenye kucheck promotions, na hapo utapata hatua tofauti tofauti kama dakika moja hivi, ambapo utaweka jina lako, ni kituo gani umetembelea, na pia utaweka ile risiti yako ya mauzo kwamba tuweze kujua umenunua oil ya Puma. Na baada ya hapo kila wiki 2 tutakuwa tunafanya draw, na katika draw hiyo kutakuwa kuna washindi 8 kila wiki 2 ambao watashinda voucher za 100,000 ambayo wanaweza kutumia kwenye mafuta au kununua oil au kununua gesi. Na vocha hizo zitawekwa kwenye kadi ya Puma Elite kama hii inayoionyesha hapa, na itamruhusu mteja aweze kufanya manunuzi yake yoyote katika vituo vya Puma nchi nzima, na tuna vituo zaidi ya 90 Tanzania nzima. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na tutakuwa tuna mshindi mkubwa, yule grand winner. Ukifanya kwa haraka haraka tu gari lako, wewe mteja wetu, aidha una gari, una pikipiki, una bajaji, wewe tu kama gari lako vyovyote vile, tukitumia gari, mafuta yako labda kwa mwezi yanaweza akawa ni around 300,000, 400,000. Sasa sisi Puma, kwa ukiwa mshindi wetu mkubwa, mafuta yako ya mwaka mzima, yani wewe unaachana na budget ya mafuta, tutakupa wewe mshindi wetu mafuta ya mwaka mzima ambayo tumekadiria kama 5 million, milioni 5 ya Kitanzania, ambayo na yenyewe pia itakuwa kwenye kadi yako ya Puma Elite. Kwa hiyo tu ukija kwenye kituo cha Puma unachanja tu kwa mwaka mzima, kwa sababu yani wewe safari zako ni zetu. Sisi tunasema oil za kipekee kwa injini zinazochapa kazi.
Karibuni sana muweze kushiriki na kampeni hii itakuwa imefunguliwa rasmi leo. Asanteni.
Jina lako tena?
Naitwa Lilian Kanora, mkuu wa masoko katika kampuni ya Puma Energy Tanzania.
Umesema ukiangalia takwimu ambazo ni rasmi kabisa zilizotolewa na EWURA utagundua kwamba kwa mwaka tunatumia lita zaidi ya milioni 60, na nadhani zitakuwa zimeongezeka kwa sababu ilikuwa ni ripoti ya mwaka jana mwaka huu. Kwa hiyo tunaenda kwenye milioni karibu 62, ambapo ukipiga mahesabu ya haraka haraka unazungumza karibu lita milioni 4 kwa milioni 4 kwa milioni 4 5 milioni 5 kwa mwezi.
Milioni 5.
Kwa hiyo ni soko kubwa, kuna shughuli nyingi ambazo kama mnafahamu serikali yetu kwa sasa imekuwa imefanya ujenzi mkubwa, mabwawa, reli, kwa hiyo unakuta machines pale zinatumika nyingi sana. Lakini pia idadi ya watu imeongezeka, kwa hiyo automatic pia magari yameongezeka. Ukiangalia sasa hivi idadi ya magari iko kubwa sana. Na bahati nzuri sana sisi kama Puma tunajaribu kucheza kutokana na mdundo wa ngoma. We dance according to the tune. Tumejiadjust. Magari ukiangalia sasa hivi mengi ni modern pia. Kwa kila variety, ndio maana hapa kama mmesikiza vizuri nimetaja oil zaidi ya 6 7 varieties zinatofautiana na ufanisi ambao unafanya. Kuna gari unakuta ni modern cars zinahitaji yule aliyoitengeneza amekushauri utumie kwa grade gani. Tunazo hapa, tunazo, unaona hapa kuna hizi unaona zinatofautiana rangi, kuna zingine nyeusi, hata ukiangalia kuna nyeusi, nyekundu na za silver. Kwa hiyo na sisi tunajaribu kuona hivyo. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tunaamua kukifanya ni kwamba tunataka tuwape mahitaji ya wanaoyahitaji. Magari yapo yanahitaji mahitaji gani? Sisi tuko kwenye mazingira ya kuwapa. Leo hii hata kama ukinunua gari yako used ya mwaka 98 labda, ukija Puma utaipata oil yako ya kutumia kutokana na mazingira. Ukinunua gari ya mwaka huu, ukija Puma utaipata oil. Na tunachojitahidi sana kwa kiwango kikubwa, sisi hatuuzi tu kama bei, sisi tunauza thamani. Tunaamini kwamba kama engine ya gari ni roho, ni moyo, basi kilainishi ni damu. Hauwezi automatic moyo ukadunda kama damu haizunguki. Kwa hiyo kilainishi ni damu, wakati engine ya gari tunazungumza kama ni moyo. Sasa kuna vingine vingi apart from hiyo engine, tunasema bado kuna application nyingi. Engine ni kitu cha msingi, lakini bado kuna applications nyingi. Kuna coolants, mfumo wa kupoza, kuna mifumo kama ya clutch na breki, kuna magari mengine yana vitu kama gear oils. Ukija kwenye magari automatic manual, zote hizo tunazo, differential units zote hizo tunazo kwenye magari. Lakini pia kama nilivyosema, mitambo pia inao. Mitambo inatumia gear oils nyingi, inatumia hydraulics nyingi, zote sisi tunazo. Lakini kwa sababu tunayemgusa wa kwanza ni mwenye gari, mwenye chombo cha moto, iwe gari iwe bajaji, tuko kwenye mazingira mazuri ya kuofa hizo kwa haraka, ingawa sasa tuko kwenye variety, tuna ranges zote. Kwa hiyo tuzidi kukaribia Puma, tuwe na amani, tunauza kitu ambacho kina thamani ya kina reflect thamani ya gari ambayo unakuwa unaitumia. Asanteni sana. Ah, okay. Sasa naomba ufungue bonnet niangalie tayari. Bwana, oil yako iko fresh. Ya fresh, lakini naona pia iko poa na haina dalili yoyote kwamba imetoka. Kwa hiyo hapa
Oili ipo ya kuongeza.
na oil iko poa.
Oili ipo ya Aha.
Oil yako iko okay kabisa, haina shida.
Ila na mashaka na brake fluid. Brake fluid haipo kabisa. Ukikanyaga breki mashiko gari kwamba inashinda ni ngumu. Natakiwa ongeze brake fluid. Jamani, kama mnavyoona tumeona gari ya mteja.